Benz AgroStar Limited ni kampuni ya kizalendo yenye makao makuu Dar es Salaam. Shughuli zetu ni kuuza pembejeo, kutengeneza, kuuza, kusambaza na kutoa elimu ya kilimo kuhusiana na matumizi sahihi ya pembejeo. Ni kupata elimu kuhusiana na mradi wa kilimo nataka kuanzisha.
Itapita sio muda mrefu kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa mabanda, lakini pia kuzungumza na salamu za kwaheri.
Na njia mojawapo ya kupata elimu ni kutembelea mabanda kama haya, lakini kutembelea vituo vya utafiti, lakini pia kujifunza habari za zao au kilimo nataka kukiendesha kupitia vipeperushi, majarida na vitabu.
Jopo litapita sio muda mrefu kwenye mabanda yetu. Kanisa la Uinjilisti natakiwa mwe kwenye banda lenu. UTT AMIS ndio banda la kwanza ambalo litafanyiwa ukaguzi, tunaomba pia muwepo.
Kama sisi Benz kuna vitabu ambavyo tumeviandaa vinavyotoa mwongozo wa namna ya kujua kila zao mahitaji yake, ili kusudi uweze kuwa na ufanisi wakati unapotaka kulizalisha hilo zao.
Hali kadhalika Wizara ya Uchukuzi itakuwa ni banda la pili, tunaomba muwe kwenye banda. Lakini pia Kusini International Trade Fair Festival kuwa mabanda ya mwisho.
Wakulima wengi wanatumia pembejeo za kisasa lakini hawaziamini na hawazikubali.
Kwa hiyo tunaomba kila mmoja aingie kwenye banda kwa ajili ya jopo kuanza kupita kwa ukaguzi na salamu za kwaheri.
Sababu ya kutokuziamini na kuzikubali inatokana na kukosa elimu dhidi ya pembejeo za kisasa.
Leo ndio kilele ya maonyesho ya biashara na utalii yajulikanayo kama Kusini International Trade Fair and Festival 2024, na leo ndio tamati, ikiwa ni maandalizi ya maonyesho mengine ambayo tunaamini yatakuwa ni makubwa mara dufu zaidi ya haya ambayo tunayafanya kwa sasa.
Mathalani, kuna wakulima hawapendi kutumia mbolea za kiwandani, wakiwa na dhana potofu kwamba mbolea hizi zina kusudi la kuharibu ardhi. Lakini ukweli, kama wakulima wangepata elimu, wangeelewa kwamba hizi mbolea zinatengenezwaje na zinafanyaje kazi na zinaweza kuleta tija namna gani. Kwa changamoto nambari moja ni elimu, kwa sababu ardhi tunayo, nguvu kazi katika nchi yetu watu ni wengi, tuna zaidi ya milioni 60, na katika hao asilimia karibu 80 mpaka 70 ni vijana.
Burudani itaanza sio muda mrefu, na tunaomba ndani ya dakika 10 tuwe kwenye mabanda yetu kwa ajili ya jopo kupita kufanya ukaguzi na salamu za kwaheri kwa kila banda kuagwa. Burudani ya pamoja, lakini kwanza anza mabanda.
Kwa nguvu kazi ipo.
Tunaomba kila mmoja aende kwenye banda lake.
Mvua sehemu kubwa ya nchi mvua ni ya kutosha.
Asante. DJ, washe muziki.
Shida ni elimu. Kwa watu wakiwa na elimu alafu wakahamasishwa, tunaamini kilimo kinaweza kawa ndio msingi wa kitega uchumi na ikawa kweli ni uti wa mgongo. Nyanda za Juu Kusini, ofisi zetu kuu ziko Mbeya mjini, maeneo ya Mafiati.
Tayari leo Jumapili wanaenda kuanza ukaguzi banda la kwanza ambalo ni banda la UTT AMIS.
Ni sawa kama unataka kuelekea Mbarizi au unataka kuelekea Iyunga, baada ya kuvuka mataa pale Mafiati, mkono wa kulia kuna ofisi zetu, utaona bango limeandikwa Benz AgroStar pale.
Yes, na jopo linaelekea kwenye banda la UTT AMIS. Tayari jopo hili hapo linaelekea kwenye banda la kwanza kabisa la UTT AMIS.
Na wito wangu kwa jamii ni kwamba bado mpaka sasa kuna matumaini katika kazi za kilimo ya kupata fedha za uhakika, lakini pia tunawakumbusha jamii kwamba ndio kazi pekee ambayo unaweza ukaanza ukiwa na mtaji kidogo.
Watafanya ukaguzi kisha wataingia Wizara ya Uchukuzi, na jopo hili linaongozwa na mzee wetu Mheshimiwa Joseph Mwamnyange akiongoza jopo hili, lakini pia viongozi wa KITF Kusini International Trade Fair wakiongozwa na dada yetu Helen watakuwa kwenye jopo hili wakiongozana na mzee wetu Joseph Mwamnyange ambaye ndiye atakayekuwa akipita kwa ajili ya kutoa salamu na kuzungumza na kila banda.
Lakini pia tuna pembejeo zinazoweza kuleta suluhu dhidi ya wadudu aina mbalimbali. Tuna pembejeo kwa ajili ya kudhibiti kamtangaze, wadudu ambao wamekuwa ni tatizo kubwa, lakini pia tuna pembejeo kwa ajili ya kudhibiti magugu na viuatilifu vingine kwa ajili ya kudhibiti magonjwa ya aina mbalimbali. Katika kampuni yetu ya Benz tunavyo na vyenye ubora.
Yupo tayari na tayari dada yetu mratibu wa maonyesho haya ya Kusini International Trade Fair dada yetu Helen yuko tayari kuongoza ukaguzi.
Lakini wito wangu mwingine ni kwa serikali inapotaka kuanzisha maonyesho kama haya, kuwepo na mipango ya kimkakati. Ningetamani makundi mamia kwa mamia kutoka kwa wadau kama vile maafisa ushirika wa mikoa, wa wilaya, waandae timu ya watu ambao wanaweza wakaja kutazama haya maonyesho. Maafisa kilimo, maafisa biashara, ikiwezekana mipango ifanyike mapema, kama ni kuchangishana, wakodiwe magari waje kwa wingi, kwa sababu hao ndio walengwa. Kama ambavyo tumeona hizi idara zingine kama idara ya elimu wanavyofanya. Mara nyingi tumeshuhudia katika maonyesho mbalimbali, hata yale ya Nane Nane, yanakuja makundi ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu, kutoka shule za msingi, kutoka sekondari. Laiti kama serikali ingeweka mkazo pia kuhakikisha kwamba wale wakulima ambao wako wamejiorganize kwenye vyama vya ushirika kule vijijini, AMCOS zile, wanakuja kwa makundi kwa wingi wakiwa wameandaliwa mapema kwa ajili ya kuja kujifunza elimu hii. Kwa upande wetu sisi ambao tunahusika na kilimo, haya maonyesho yangeongeza tija na yangeleta mabadiliko makubwa.